TV, hujambo na karibu. Tupo na Kisugu, shabiki ndakindaki wa Simba Sports Club mnyama, tukazungumze naye masuala mengi sana. Kwanza swala la kitaifa, lakini pia katika klabu yake ya Simba mambo mengi yakiwa yanaendelea ndani yake. Mimi ni Malaika, nyuma ya kamera ni Edgar. Tukazungumze na Kisugu, shabiki wa mnyama. Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Kwanza pole na matokeo ya jana.
Asante, nimeshapoa, lakini mimi naamini kwamba tuwe pole wote kwa sababu wote ni Watanzania. Ni matokeo ambayo nafikiri kila Mtanzania halisi amekwenda kumuumiza. Kwa sababu matarajio katika mechi kuona namna ambavyo kila mmoja tunapata matokeo tuweze kufurahi. Kwa hiyo tunaamini Watanzania kwamba namna ambavyo timu yetu ilivyo hivi sasa, tunaamini kwamba tuna uwezo wa kupambana na mtu yoyote, awe mdogo awe mkubwa. Kwa hiyo tunapokosa matokeo, mimi naamini kwamba kila Mtanzania anaumia. Kwa hiyo tumeshakuwa pole, lakini hakuna namna. Waswahili wanaosema alopita si ndwele tugange yajayo, kwa sababu tukifocus sana na mechi ambayo tayari imeshapita itatutoa katika reli, kwa sababu tuko kwenye ligi. Maana yake kwamba kuna mzunguko, kuna mechi mbili mbele, kiasi kwamba inatakiwa kwenda kupambana jasho na damu kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ili tunaweza kusonga mbele katika mashindano ya AFCON.
Mechi inafuata Tanzania dhidi ya Zambia, lakini Zambia huo jana tulimuona akimenyana vikali sana na Kongo na mechi yao kuisha kwa 1-1. Watu wengi wanasema kwamba ile mechi ilikuwa mechi ya kibabe sana. Unahisi tunamfunga nani pale? Kwa sababu ukiangalia Zambia yupo tough kweli kweli kwa takwimu za mechi ya jana, lakini pia Kongo kama tunavyomuona amejiimarisha kweli kweli kutokana na mechi ya jana. Tanzania tuna barua kigumu, lakini bila shaka tutakabiliana nacho.
Kwanza lazima tuamini kwamba tuko katika kundi gumu. Unapokwenda kutaja Kongo ameshawahi kuwa bingwa mara mbili wa mashindano ya AFCON. Unapokwenda kutaja Zambia mwaka 2010 naamini alikuwa bingwa. Sawa eh? 2000 ameshakuwa bingwa wa Zambia. Unapokwenda kuitaja Morocco ni anashiriki kwa mara ya 19. Katika mara 19 amekuwa bingwa mara moja. Maana yake nini? Maana yake katika kundi letu sisi sio mabingwa pekee, lakini waliobakia wote wameshapata bahati ya kuweza kuwa mabingwa kwenye Afrika hii. Kwa hiyo maana yangu kwamba hakuna mechi nyepesi, hakuna mechi rahisi. Huwezi ukasema una mechi rahisi unapokwenda kucheza na Zambia. Huwezi ukasema una mechi rahisi unapokwenda kucheza na Kongo. Kimsingi kikubwa inatakiwa ni kwenda kupambana kuhakikisha unapata matokeo mazuri. Jana wakati napitia vyombo vya habari, hususan leo asubuhi, niliona wachezaji baadhi ya timu ya taifa wa Tanzania wakati wakifanywa interview walionyesha hasira zao na wakakataa kabisa kufanya mahojiano na baadhi ya waandishi wa habari. Niwaambie wachezaji kama wana hasira kweli, waende wakazionyesha hasira zao kwenye pitch. Waende wakaonyesha hasira zao kupata matokeo mazuri dhidi ya Zambia. Kwa hiyo niwaambie kwamba ni mechi ambayo haitakuwa rahisi, ni mechi ambayo itakuwa ngumu mara mbili na jinsi ambavyo tulivyocheza na Morocco. Kwa hiyo kikubwa nafikiri kwamba tubaki kwenye dua na sala ili kuhakikisha tunafanya vizuri.
Unawaambia nini? Kwa sababu tuko mitandao ya kijamii, baadhi ya wachambuzi pia na mashabiki wanasema kwamba tatizo la Taifa Stars wachezaji ni kocha, mifumo yake ambayo anaitumia wachezaji wengi wanashindwa kuitumia. Kwako wewe hili kama mdau na mpenzi wa Tanzania na mdau wa soka hapa nchini Tanzania, unaomba nini Mwalimu Adel Amrouche kwa hayo maneno ambayo watu wanayazungumza?
Ni maneno yapo, maneno yapo na maneno mengi, lakini pia Waswahili wanasema lisemalo lipo, kama alipo laja. Kwa nini wachambuzi wengi, kwa nini Watanzania wengi kocha Amrouche? Maana yake tayari inaonekana Watanzania kuna jambo wameliona zidi ya mwalimu. Tunachoamini sisi Watanzania, chama cha mpira wa miguu TFF wamecheza pati yao vizuri. Ninachoamini mimi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yake ya michezo wamecheza pati yake vizuri. Na ndio maana huu wakati huu naongea na Mashishi TV, Mheshimiwa Ndumbaro ameacha familia yake, yuko kule na timu ya taifa tokea mwanzo mpaka leo tunavyozungumza. Wachezaji wa Star naamini wanafanya majukumu yao vizuri. Mwisho wa siku kama tukupata matokeo, lazima jemedali anayetuongoza ambaye yeye ndio anatakiwa kutupa sisi matokeo, lazima tumwambie tatizo liko wapi kiasi kwamba tunashindwa kupata matokeo. Mimi naamini Amrouche mwalimu wetu ndio ana maswali mazuri ya kujibu juu ya matokeo ya jana. Kwa hiyo hawa wachambuzi wanaozungumza kuonyesha stuma zao juu ya mwalimu, kwangu binafsi nakubaliana na mawazo yao, sio kwa sababu. Kwa nini nakubaliana nao? Kwa sababu yeye ndo mwalimu. Yeye anatakiwa atueleze kwa nini timu ya taifa hatukupata matokeo mazuri. Tunachoamini wachezaji wa timu ya taifa posho wanapewa, kila kitu kiko vizuri, kila kitu kiko sawa sawa. Kinachotakiwa kuiona timu ya taifa inakwenda kucheza performance nzuri kwenye pitch. Performance ya timu ya taifa lazima tukiri, japokuwa jana au Morocco ametuzidi, lakini ile sio performance ya timu ya taifa ambayo imeshuka sana performance timu ya taifa. Inasikitisha. Ni kweli tunakiri wa Morocco wametuacha. Hii hakuna mtu ambaye anaweza kukataa namna ambavyo Morocco walivyofanyaje, walivyotuacha. Lakini uachaji walivyotuacha Morocco ndio kile ambacho performance ile tukwenda kuionyesha jana, performance hairidhishi. Tunamuomba sana mwalimu approach. Tunahitaji kuona mabadiliko makubwa makubwa kwenye timu yetu. Unajua kuna muda mwingine, siku moja kuna jambo mimi niliona. Nilikwenda hospitali nikamkuta mdada mmoja amepata ajali ya pikipiki. Mshikaji mmoja amepata ajali ya nini? Ya pikipiki. Alivyokuja kupata ajali ya pikipiki, ndugu zake wakawa wamekuja kumwangalia familia, akawa analia sana. Kila akinyamazishwa yule mtoto, yule mshikaji kulia, anafanyaje? Anaendelea kulia. Lakini kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, akaja dada mmoja anaitwa Mary. Alipomwangalia yule mgonjwa akageuka akasema, "Ah, Mary wewe umekuja. Amini ninachokwambia, yale maumivu yalipotea na mgonjwa akawa anatia story japokuwa tayari ameshafanyaje? Ameshaumia." Kwa hiyo kuna muda mwingine hata hizi timu kuna baadhi ya wachezaji watu wakiwaona wakilizika, yani wakiwaona tu endapo hata matokeo hawakupata, lakini wanalizika na mioyo yao. Sio, umeelewa vizuri? Leo Watanzania huwezi kuwadanganya juu ya timu yao. Kwa hiyo kikubwa niseme tu, tutaendelea sana kusema maneno mengi na kuonyeshana vidole. Matokeo ya timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Morocco yameshatokea. Tutazungumza maneno yote, tutamaliza. Hakuna jambo ambalo linaloweza kubadilika katika mechi ya jana. Kikubwa ni waombe wa Tanzania sasa hivi, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Tuachane na hayo sasa, Taifa Stars, tuje katika Simba klabu ya, lakini nao pia amemleta striker bana ambaye kwa muda mwingi walikuwa wanamhitaji, sasa ndo amemleta. Hana namba nzuri sana, lakini unasema kwamba ana maajabu.
Kwanza niwapongeze Yanga, wameenda kuchukua steka nzuri. Mechi 10 hana goli, hajalenga goli, amepata kadi ya njano moja, ni jambo la kuwapongeza. Wao wameona tafaa, sasa tuambie nini? Tuwapongeze. Unajua siku zote bana, usimdharau mwenzao katika jambo anafanyaje? Analofanya. Na unachokipenda wewe usitegemee mtu mwingine afanyaje? Anachokipenda. Simba ameenda kumchukua steka mwaka mzima akacheza mechi 70, si ndio? Kafunga goli 44, ana assist 10. Yanga wameenda kuchukua steka mechi 10, hajalenga goli, hajagusa nyavu, hajapigiwa filimbi ya offside, kapata kadi za njano. Kwa nini usiwapongeze? Kwa hiyo ukiniuliza Yanga wamesajili, mimi naamini wamesajili vizuri kwa sababu wao wameona wewe atawasaidia. Kwa hiyo kikubwa ni kuwapongeza tu. Yanga walichotumia, unajua Tanzania wengi hawakijui. Wanasema kunguru akikosa mtoto wa kuku basi majani atafanyaje? Wale kuna sehemu walikuwa na vizio wamekosa wakaangukia kule upu.
Msako wao wote wanasema kwamba wana watu wa kufanyia research ya kujua kwamba
Walimtaka mashine kutoka Uganda, Zambia, ambaye mechi 16 goli 14. Ushahidi nao kwenye simu, nenda kalete simu ndani kuonyeshe. Email zao zote walizotuma. Unajua mimi naitwa Kisugu, unajua eh? Kwanza mimi nikupe story moja. Toka nizaliwe sijawahi kutoka nje ya mji huu kwa mwezi mmoja tu, sijawahi. Maana kwa kuzungumzia watoto wa mjini mimi nimo. Na ukitaka kujua mtoto wa mjini lazima ujue habari za mjini.
toka uzaliwe
Mimi na email mpaka za kwao walizokuwa wanatuma.
ndio haki au umejuaje?
Sasa mtoto wa mjini unakosa kujua bwana. Si unaishi na watu. Nyinyi Mashi TV kwa nini hamjui? Kwani wewe hujui striker wa Yanga kwenye mechi 10 hajafunga hata goli, ana kadi moja njano moja?
Mimi ndio maana nimekuwa nisikilize Kisugu.
Sasa hili la kuuliza hili. Hili la kuuliza.
Kisugu unapenda kunichonganishaga. Mimi nimekuwa
Sio na kuchonganyisha. Kwani wewe hujui rekodi za striker wa Yanga mpya kwenye mechi 10 hajafunga goli, kwenye mechi 10 hajapigiwa filimbi ya offside, kwenye mechi 10 alochambulia kadi ya njano. Wewe Mashishi hujui?
Mimi ndio nimekwambia na namba nzuri.
Hujui?
Mimi nimekwambia na namba.
Unajua kuna kijimbo kimoja kwetu kule Wandengereko na Kimba anasema kutianga tianga mpongote kuibalange mikongo kuibalange miko. Nenda kamtafute Mzengereko Mzalamu akwambie ina maana gani hiyo nyimbo.
Niambie wewe mwenyewe nimaliza.
Kutianga tianga mpongo. Yaani unahangaika sana, unafika mahala
Unapotea. Au
wamehangaika, wameenda kuchukua gulagula.
Joseph Gwede.
Anajijua mwenyewe kama Gwede kwa Wagwanda watoto wajua nao kwenye
Naambiwa kama hamna afya msiingize timu.
kufanyaje?
Kama wachezaji wenu hawana afya, beki zenu hazina afya, msingi.
Wewe jitu futi 6 mama na nusu linakosaje kuwa na afya? Futi 6 na nusu unakujaje kuwa na afya? Eh? Kwa hiyo mama niseme sisi tuko vizuri. Tuwapongeze Yanga kwa usajili ambao walofanya. Pia muongoza usajili jana namsikia wamemsajili Jimmy Kindoki kwenye timu ya
Ndio.
Wameongeza hesabu ya vishata mtaa sasa.
Kwa hiyo kishata mtaa.
Kwani wewe Kindoki hujue kama kishata mtaa?
Na kishata mtaa au watatu.
Wameongezeka. Shughuli pevu ya Ahmed Ally, wakaona hata mziki wa Ahmed Ally hatuwezi kuzima, tufanyeje? Wameongeza vishata mtaa hawa. Wako watano sasa hivi, tutakutana nao tu. Wakikanyaga tunakanyaga, wakiruka tunaruka nao.
Mnamsaidia Ahmed.
Wakiklash tuna clash, wakidevela tunadevela nao. Wataongezana sana mafungo ya dagaa vishata mtaa wale.
Sugu ndo alimpongeza Jimmy Kindoki wewe kuna nini kusajiliwa Yanga leo unaambia kishata mtaa?
Kwani unaweza kukupongeza na sifa ni vitu vili tofauti. Wewe ukiwa katika usemaji wa Yanga utakuwa nani kama zaidi, so zaidi ya kishata mtaa? Wewe fikiri yako Jimmy ana CV gani kumwenda kumweka katika kile choo kama sio kishata mtaa tu? Jimmy kishata mtaa.
Pia sasa shabiki naambia kwenye kituo cha mashabiki.
Sawa, na ndio maana anaitwa kishata mtaa. Sasa subiri umbea atakaoleta. Kama yeye kweli kaletwa pale kwa kusema kweli, nenda kamuulize CV za striker wao mpya Fred, sio anaitwa nani ulomleta huyo?
Joseph Gwede.
Sasa hilo jina si la kindengeleko hilo. Unataka kuniambia jina hilo limetoka nje Gwede tu? Si wako kwetu kwa ndengeleko tu. Kwa hiyo kikubwa ni wapongeze tu Dar es Salaam Africans kwa usajili wao uliofanya. Mimi naamini wao wameona kwamba watawasaidia. This is football.
Nikushukuru sana.
Asante sana, na mimi niwashukuru Mashishi TV. Lakini moja nawapa usia. Ili mkitaka kuwa kweli na watazamaji wenu wa fly, nendeni mkaweke CV za striker wa Yanga mpya.